Jambo la pili, itibai hawa, kufuata matamanio ya nafsi yako. Mimi naona hivi ndio sawa. We nani shekhe? Wewe ndio umeteremshia wahi, wewe ndio umekuja na dini. Kuna wangapi ukiwakataza wanakuambia mimi ndio niko sawa, si ndio? Itibai hawa bala'un adhim, kufuata matamanio ndugu zangu ni balaa wallah. Hakika katika kufuata amrain kuna mambo mawili. Anataka kufuata lazima apite njia hizi mbili. Njia ya kwanza, imma itibai alwahi, ima ufuate wahi aliyokuja nao Allah na mtume wake, au itibai alhawa, au ufuate nini? Ukifuata matamanio itakutoa kwenye njia ya Allah, utapotea. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanaopotea kwenye mfumo aliyouweka Allah, lahum adhabun shadid. Allah anatoa adhabu watakayoipata wanaofuata matamanio. Wangapi tunafuata matamanio Waislamu? Allah kwa kuliona jambo hili ni zito, akatuwekea mfumo ili tupate kusalimika. Njoo na kitabu kinachotoka kwa nani? Huwa ahda, kitabu hicho ndiyo uongofu unaoongoza zaidi. Minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin, tutafuata mfumo huo ikiwa sisi ni wa kweli. Ingieni katika Uislamu wazima wazima, lakini leo mtu mguu ndani. Fa in lam yastajibu lak, ikiwa hawatokubali mfumo huo, maelekezo hayo hawatoyakubali, wakafuata matamanio yao binafsi, fa'lam, kaa basi ukijua, annama yattabi'una ahwaahum, hakika wao wanafuata matamanio yao, hawafuati dini. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi wale ambao wanaojidhulumu wenyewe au wanawadhulumu watu wengine. Fa amma man tagha, yeyote atakayechupa mipaka, wa athara alhayata ad-dunya, na akayafanya maisha ya dunia ni bora zaidi kuliko chochote. Mfumo wa dunia si ndio unaowatoa watu kwenye mfumo wa Allah? Allah anasema fa amma man tagha, yeyote atakayechupa mipaka, wa athara alhayata ad-dunya, na akafadhilisha maisha ya dunia, innal jahima hiya almawa, hakika moto ndiyo nini? Makazi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wa amma man khafa maqama rabbih, na yeyote atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, fa innal jannata, hakika pepo ndiyo makazi yake. Uzinifu umepungua, matamanio. Utapeli umepungua, matamanio. Uongo umepungua, matamanio. La ilaha illa Allah. Siku ya Kiyama Waislamu ni nzito sana. Angalieni maneno haya ni mazito Waislamu. Sahaba anayasimulia, ameyasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah amesema fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Sasa ukiwa hujakataza matamanio yako, hali itakuwaje? Ma minkum min ahad au ma minkum ahadun, hakuna katika nyinyi Waislamu yeyote, illa sayukallimuhu rabbu, atazungumzishwa na Mola wake, atamzungumzisha Mola wake live. Siku ya Kiyama unakwenda live. Mtu akishakutana na Allah, mahojiano yakapatikana, fayandhuru aymana minhu, atatizama upande wake wa kulia, Anatafuta sasa njia ya kuchomoka, atatizama upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama min amali, hakutakuwa na mtetezi, hakutakuwa na chochote isipokuwa alichokitanguliza akiwa duniani. Ikiwa ni mabaya, ndugu yangu, itakuwaje siku hiyo? Kutakuwa na usalama wa Uislamu? Akitizama kulia hakuna anachokiona, haoni rafiki, haoni watoto wake, haoni mali yake, hakuna atakachokiona isipokuwa matendo aliyoyatanguliza akiwa duniani. Huku umefanya dhulma, huku umemwasi Allah, huku umewaibia watu, huku umewauzi wazazi wawili, huku hujafuata dini, huku umefuata matamanio. Haya, usalama uko wapi Waislamu? Wallahi Waislamu, tunapodharau vikao kama hivi hatutokuwa salama siku ya Kiyama.